Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Leo tuko katika hukumu walai, sio? Au tuko katika tadbiru? Atadbiri. Hukumu walai tushasoma. Na
Tadbiri shay'an.
ya tadbiri pia tushaanza? Hapana. Hapana. Hata tumefika wapi bwana?
Rakiki
Wallahi mtihani. Naam.
Shurutu rakiki mudabbar.
Eh?
Soma
Tuko
pale mwanzo rakiki mudabbar
shartu raqiq almudabbar. Eh.
ni baada.
Na hii pia tushaanza kumbe ilikuwa shartu raqiq almudabbari. Eh. طيب. Anasema shartu raqiq almudabbari, shartu ya mtumwa ambaye mwenye kulindikizwa. Shartu raqiq almudabbari, sharti ya yule mtumwa mwenye kulindikizwa. Mtumwa mwenye kulindikizwa ndio yule anaambiwa na bwana wake, mimi nikifa wewe utakuwa huru, uko huru wewe. Ndio mtumwa amelindikizwa, eh? Kaambiwa na bwana wake, tumesema nyuma. Basi anasema shartu raqiq almudabbar, sharti ya yule mtumwa aliyelindikizwa, kaunu ghaira ummi waldin, asiwe mama aliyezaa naye yule bwana wake, anakuwa suria yake yule, asiwe vile. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule hata kama hajamlindikiza, akifa tu yule mama anaachika huru. Kwa sababu nini? Kazaa naye, ndio inaitwa ummu walad. Tuko jamani? Ndio anasema shartu raqiq almudabbari, sharti ya mtumwa ambaye aliyelindikizwa, kaunu ghaira ummi waldin, asiwe mama aliyezaa naye yule bwana wake yule. Fasihu tadbiru almukatabi wa aksuhu, inasihi kumfanyia tadbiri, kumlindikiza mtumwa, wa aksuhu, na kinyume chake. Maana yake kinyume chake vipi? Alikuwa sio mukatab, hii wa aksuhu kidogo imeshughulisha hili neno hili. Mimi nimetwalia darasa ya nyuma kwa kuona huko hata kufika huko. Lakini nimetwalia siku ya nyuma, nimefika mpaka mbele huko, lakini kwa darasa la leo hasa nimelikalia kwa huku nyuma, nimeona kwamba maana nimemuuliza huyu kanielekeza namba hukumu walai, kama kwamba hata walai hajamaliza. Na lakini afotaje huyo Ahmed hapa sasa kuona yeye kweli. Sasa nimeweka mpaka alama zangu za maneno ambayo nilikuwa nataka kuyapitia. Haya, twende, nitakachokiwacha tutakirudia tu, isipite wakati. Shartu raqiq mudabbir kaunuhu ghaira ummi waldi, anasema fala siu min fasiu tadbir mukatab, inasihi kumlindikiza mtumwa alikuwa aliandikiana na bwana wake. Inasihi mtumwa kaandikiana na bwana wake ajigomboe, anaweza akashindwa kujigomboa yule mtumwa yule, ufahamu eh? Mtumwa akaandikiana na bwana wake, leta kitu kadhaa, ukileta kitu hicho wewe utakuwa huru. Anaweza kutafuta huko, alafu anakiwa na muhula najmu ile mara mbili, mara ya kwanza aleta kitu kadhaa, mara ya pili aleta kitu kadhaa, na mara ya pili akileta kitu kadhaa, huyu bwana huyu anaambiwa afanye kama discount vile. Kama ilikuwa mfano, kamwambie na wewe Ukinipa dirhamu 100 wewe utakuwa huru. Sasa atakwenda mbio zake, muhula wa kwanza ataleta dirham 50 mathalan ile, alafu baada ya muhula mwingine ataleta dirham 50. Ile dirham 50 ile bwana hatoichukua yote ile, atampa kitu kidogo kama kinua mgongo aondoke, lao na pocket money vile mtu asitoke achwe huru akawa hana kitu mfukoni. Hiyo ni lazima, sio khiari. Bwana lazima amwachie kitu katika dirham 50 iliyobaki, amwachie japo dirham 10, 15, 20 atakachofanya, lakini amwachie kitu utamawal. Maana hii inajulikana kinaweza kumsaidia huyo. Mfahamu eh? Sio moja kwa moja ana kitu cha kwanza itakuwaje? Kwa hivyo sasa mtumwa huyu akiandikiana na bwana wake, je, huyu bwana hawezi kufanya tadbiri? Anaweza kufanya tadbiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajampinga na ile mukatabu. Kufisahi bwana, tumesoma nyuma kule muamala mukatabu kitaba, bwana hawezi kufisahi, lakini mtumwa anaweza kufisahi. Bwana hawezi kufisahi, mtumwa anaweza kufisahi. Sasa ilipokuwa bwana hawezi kufisahi, je, anaweza kufanya tadbiri? Anaweza kufanya tadbiri. Kwa nini? Yule akishindwa imesi tadbiri yake, akifa yeye mtumwa atakuwa huru. Hajafa mtumwa akatekeleza kitaba kaja kujigomboa, basi atakuwa kishajigomboa. Sawa? Ndio maana yake ndio akasema fayasiu tadbiru mukatab, inasi tadbiri kumlindikiza huyu mtumwa waksu na kinyume chake. Hii aksu hii sikuifahamu, inshallah nitaitizama, sio kuipata nitakuja kueleza. Alafu atasema watadbiru almuallaq itkuhu, pia inafaa kumlindikiza mtumwa ambaye imewekwa taaliki kuachwa huru kwake, imewekwa taaliki kuachwa huru kwake, maana imefungamanishwa. Atapiga mfano Sheikh, bisifatin wa aksihi, kwa sifa na kinyume chake. Alafu ataeleza wayatiqu bil awwali, ataachika huru ile kwanza bil asbaqi min mauti saidi wa adai nujum. Ya kwanza ile aliposema fayasihu tadbiru almukatabi wa aksu, anasema wayatiqu alawwalu, ataachika huru ile ya kwanza bil asbaqi, kwa litakalotangulia. Bil asbaqi, litakalotangulia, kama nilivyosema, akifa bwana basi atakuwa kaachika huru, kajigomboa basi ataachika huru. Ndio hivyo eh. Anasema yatiku, ataachika huru al-awwal, yule wa mwanzo bil asbaki, kwa kile kilichotangulia, bil mauti saidi, kwa kufa bwana, wa adai nujumu, na kule kutekeleza. Nujumu ni ile kulipa ile malipo ile, kama wakati umewekwa. Nujumu manake wakati ule, wakati fulani, mimi nataka wewe ujigomboe unipe kitu kadhaa. Leo Muharram nakupa miezi 6. Tunaanza leo mwezi mosi Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thania. Sasa miezi 6 hii ukimaliza Muharram, Safar, Rabiul Awwal ikimalizika mwishoni tu ulipe kwanza. Sema mwambia nataka ujigomboe kwa dirham 100, unipe dirham 50. Dirham 50 itakuja katika Jumada Thania tumesema, sio? Atakuja kuilipia hapo. Asante hii anasema bin nujum, anasema wayatiqul awwal, atachika huru yule mwanzo ambaye tumesema kwamba fayasiu tadbiru mukatabi wa su, anasema nini bil asbaqi, walotangulia, min mauti saidi, akifa bwana, wa adai nujum, na kutekeleza zile nujumu, kulipa ile malipo ya ile kitaba. Chochote kitakachotangulia hapo mtumwa atakuwa huru. Ikiwa kawahi kujigomboa kabla bwana hajafa atakuwa huru. Bwana amekufa hajawahi kujigomboa, bahati yake kapungukiwa na kibarua tena. Na anakwenda kusanya zile pesa zile mpaka itimie kiwango fulani, kisha atampa bwana wake, alafu anaendelea tena kibarua chake hivyo hivyo. Tayib, wathani wa pili huyu wa tadbiru almuallaq itkuhu, wathani na huyu wa pili bil asbaki, pia kwa kilichotangulia, minal wasfaini, katika zile sifa mbili. Maana anasema wa tadbiru almuallaq itkuhu bi sifati wa aksu, kwa sifa na kinyume cha sifa. Aksu pia hii imeni haijanikalia sawa bado. Waksu yote itatazama hizi neno aksu kinyume chake. Alafu anasema wala yasihu tadbiru ummi alwaladi, haisihi kumlindikiza mtumwa kijakazi ambaye bwana kishakuwa kazaa naye yule kijakazi. Bwana ana vijakazi vyake, kijakazi mmoja kazaa naye anaitwa ummul walad yule. Anafaa kumfanyia tadbiri haisihi, kwa sababu hata kama hajamfanyia tadbiri, mujarrad akifa bwana huyu ataachika huru.
Huyu mwanamke huyu kijakazi ummul waladi alizaa naye yule bwana. Naam, ndio nasema wala yasihu tadbiru ummul waladi, haisihi huyu ummul waladi kumfanyia kumlindikiza, lianna kwa yeye tastahiqu al-itqu bijihatin aqwa min at-tadbiri, anastahiki kuwa huru kwa njia ambayo ina nguvu zaidi kuliko yeye kulindikizwa. Naye ni mujarrad wa kufa tu bwana, kwa sababu yeye kazaa naye bwana, hiyo ndio inamfanyia awe huru. Fa inna, hakika yeye taatiku min rasi mali, yeye ataachika huru kutokana na rasilimali ya yule bwana alioachwa. Ile mali aliyoachwa yule bwana, bwana kaacha mashamba, nyumba, kijakazi. Jambo la kwanza yeye anaachika huru, watu hawezi kumrithi. Wasema hichi kijakazi sasa itakuwa miliki yetu, hakuna. Sababu bwana kishazaa naye kapewa nafasi hiyo ulimwengu. Fa inna ta'tiku min rasi mali, ataachika huru kutokana na rasilimali iliyokuwepo yule bwana aliyoacha. Wal mudabbaru, na mudabbar yatiku min thuluthi, huyu mudabbaru ataachika katika thuluth. Bwana ikiwa kaacha, maanake huyu umul walad anaachika bila taaliki, ni kutazama katika rasilimali ile. Huyu mudabbaru huyu hawezi kuachika huru mpaka itazamwe ile mali ya huyu Saidi alokufa. Je, huyu mudabbar huyu, hii mali aliyoacha bwana pamoja na huyu mtumwa, huyu mtumwa hajaingia ndani ya thuluth na kuzidi katika jumla ya mali yote ya bwana. Tupo. Huyu mtumwa huyu aliolindikizwa na bwana wake, bwana wake kafa, bwana wake kaacha mali na yeye mtumwa naye pia ni mali. Ilipokusanya ile mali huyu bwana katika tarika yake na huyu mtumwa, huyu mtumwa atatizama yeye katika jumla ya mali yote, yeye kapinduka kwenye thuluth au ni thuluth au yuko chini ya thuluth, itatizama. Ikiwa yuko chini ya thuluth, manake yeye mali manake imeachwa kama dirhamu 2000 na yeye ni 1000 thamani yake, itakuwa jumla kama mali imeachwa dirhamu 3000. Sawa, moja kwa moja ataachika huru. Sawa, eh? Basi na kushuka chini, ikiwa chini ya thuluth ataachika. Lakini huyu mtu akizidi thamani zaidi ya thuluth, hapa ndo kuna maneno, itakuwa haiwezekani kuachika huru, ataachika baadhi, kutakuwa hapo ndo tabu, mpaka wapitishe na wale mabwana wale warithi wale, wakimsamehe utaambia haya tumekuachia. Walmudabbaru, sasa tofauti ya ule umul walad, umul walad yeye anaachika bila kutizama thamani yake, yumo kutimia thuluth haja timia, yeye kwenye rasilimali moja kwa moja anaachika huru. Haiwezekani wale walokuja kutaka kumfanya mtumwa, kwa sababu bwana yake kazaa naye kapata nafasi hiyo, ndio yenye nguvu zaidi kuliko tadbiri. Sawa? Naam. Walmudabbaru, lakini mudabbar yatiku min thuluthi, yeye anaachika katika thuluthu. Ikiwa yuko kwenye thuluth na kushuka chini ataachika. Akizidi zaidi ya thuluth si rahisi kuachika. Tayib. Shartu sighati tadbiri, sharti sasa ya tamko la tadbiri. Shartu sighati tadbiri, sharti ya tamko la tadbiri, lafdhun, lipatikane lafdhu tamko, yushiru bihi, itajulisha, itatambulisha kwamba huyu ukafanya tadbiri. Sawa eh? Shartu sighati tadbiri, sharti ya tamko la tadbiri kulindikiza, lafdhun, ipatikane tamko, yushiru bihi, litatambulisha, litajulisha kwamba huyu kafanya tadbiri. Nambari moja, sarihun, tadbiri ambayo itakuwa ni sarihi, iko wazi, sio mafumbo. Kama kusema kadabbartuka, nimekulindikiza wewe, hiyo ndiyo iko safi, sio kinaya hiyo, hiyo ni sarihi, na atakuwa ataachika huru baada ya kufa bwana wake. Lakini ikiwa yuko kwenye thuluth na kushuka chini ya thuluth, au kinayatin, au kwa kinaya kufumbisha, yani mafumbo, kakhalaitu sabilaka, kama nimekuachia njia yako, hii inahitaji na nia. Wakasema maneno haya nakatia nia, basi atakuwa kafanya mudabbar, kafanya tadbiri. Tena baada ya mauti akasema kakhalaitu sabilaka baada ya mauti, nimekuachia wewe njia yako baada ya kufa kwangu. Hii ni kinaya. Sasa kasema maneno hayo yule bwana ataulizwa, je, umetamka maneno haya vipi? Umekusudia nini? Anasema haya, nimekusudia kwamba mimi nikifa huyu atakuwa yuko huru. Katia nia muone, anaweza ataeleza watu, watu watakujua. Au mtume mwenyewe atamuuliza yule bwana.
Naam, anasema suratu tadbiri. Sasa sura ya kulindikiza, suratu tadbiri, sura ya kulindikiza. An yaqula zaidun liabdihi, an yaqula zaidun liabdihi, Zaid ni kusema kumwambia mtumwa wake, anta hurrun baada mauti, wewe uko huru baada ya kufa kwangu. Au yaqula lahu, au Zaid atamwambia Amri ambaye ndio mtumwa wa Amri, dabbartuka, nimekulindikiza wewe. Hizi zote hizi ni sarih, matamko yalikuwa yako wazi, sio kinaya. Naam. Wa suratu da'wa tadbiri, kaandike ile suratu tadbiri chini kwenye taaliki. Anasema na sura ya kudai hii tadbiri, mtumwa ambaye alilindikizwa, watu waleta mashtaka. An yakula amrun, amru ni kusema adai, mimi nadai, bi anna zaidan, kwa huyu Zaidi huyu, dabbara mamlukahu hadha, amemlindikiza mtumwa wake huyu hapa, ndiye anasema mbele ya kadhi. Waqad mata, na huyu Amru huyu amekufa, hakika amekufa. Wa kharaja kulluhu, na huyu mtumwa ametoka kuachika huru yote mzima, yeye ni huru, au nisfu, au nusu yake, mina thuluthi, kutokana na thuluth. Faatika, basi akawa yuko huru. Wa warithuhu, na mrithi wake, wa huwa Bakrun, mrithi anaitwa Bakri, yastariquhu, bado anamfanya huyu ni mtumwa huyu. Madai watu wapeleka kwa kadhi. Wali bayinatu bidhalika, jamaa peleka mashtaka, anasema na mimi ninao ushahidi kwa hilo. As'aluka samaaha, na kutaka wewe kadhi usikilize huo ushahidi. Walhukma bimujibiha, na pia nakutaka uhukumu kwa lenye kupasisha hukumu yake jambo kama hilo, kwa madai hayo leta. Hiyo ndio sura ya tadbiri, kudai madai ya tadbiri. Na au yakula lahu dabbartuka, au kama pia nimekulindikiza. Ndani ya taalika anasema wa in lam yakul ba'da mauti, hata kama kusema baada ya kufa kwangu. Ili neno dabbartuka lishaleta maana kwamba wewe umemfanyia tadbiri, umemlindikiza kwamba ukifa huyu atakuwa huru. Hata kama kusema kwamba dabbartuka baada mauti, umesema dabbartuka basi ukuongeza neno, vipi hukumu yake? Imesihi hata kama hukusema baada ya kufa kwangu, ukifa mtumwa wako atakuwa huru. Kitumia ile neno dabbartuka, sawa eh? Naam. Anasema hukmu raqiqi almudabbari, hukumu ya mtumwa aliyelindikizwa. Hukmu raqiqi almudabbari, hukumu ya mtumwa aliyelindikizwa fi hayati sayyidi, katika uhai wa bwana wake yule. Hukmu la abdi alqinni, hukumu ya mtumwa aliye safi kabisa. Alqini maana mtumwa safi, hana chochote katika mambo ambayo ya kufungamana, yapeleke labda baadhi atakuwa ni muungwana au ataachika huru. Safi mtumwa, kama katika taalika anasema nambari 4, alqinni bikasri alqafi wa tashdidi nuni wa tashdidi nuni. Alqinni wa huwa man, ni yule ambaye lam yattasil bihi shay'un, haikushikamana na yeye chochote, min ahkami al-itqi, katika hukumu za kuachwa huru, wa muqaddimati, na aliyotangulia kumfanyia huru. Safi mtu moyo. Ndio asema hukmu raqiq almudabbari fi hayati sayyidi, hukumu ya mtumwa aliyelindikizwa katika uhai wa bwana wake. Yani bwana wake kamlindikiza huyo, akamwambia mimi nikifa wewe huru. Nini hukumu yake? Hukumu al-abdi al-qin, hukumu yake kama mtumwa aliye safi, amebaki kwamba bado ni mtumwa, sio kwamba labda akishapata ishara sasa akapungua utumwa, yuko vile vile mtumwa safi. Falahu tasarrufu fihi, yeye yule bwana akisema maneno haya ana uwezo yeye kumsarifu mtumwa wake huyu. Ai in kana jaizu tasarruf, ikiwa bwana yeye anayejuzu kusarifu, sio kitoto kidogo wala sio mwendawazimu. Fala yasihu bai'uhu min as-safihi, haisihi kumuuza kwa mtu aliyekuwa mpumbavu. Wa in saha tadbiruhu law, japo kwa tadbiri nasi asafihi ni yule mpumbavu anafanya mambo akili yake msaidii, afanya mambo mpumbavu, sheria hata inaweza kumzuia na matumizi yake. Sasa huyu akifanya tadbiri na mtumwa wake inakubalika, lakini akitaka kumuuza haikubaliki.
Sasa alikuwa inafaa baada ya tadbiri kisha kamsarifu ni mtu alikuwa na akili yake kutimamu, kamlindikiza mtumwa wake. Je, anaweza kumuuza? Anaweza kumuuza, anaweza kumuuza, anaweza yule mtu kaniambia akifa anafananiuza bwana, akifa nitakuwa huru. Mara kamuuza yule bwana, bwana kumuuza huyu bwana aliuza, mara kafa. Mtumwa akaingia upande wa pili kwa bwana mwingine, anasema ile tadbiri ningekuwa nimekaa pale leo ningekuwa huru mimi, kafa bwana wangu. Inajuzu akitumia, anaweza kusarifu pamoja kwamba kafanya tadbiri. Ndio maneno haya. Haya, anasema ikana jaz tasarruf, anasema fala siubehu min safihi, kumuuza itakuwa haiwezekani kwa mtu aliyekuwa safihi. Wa in saha tadbiru lahu, japo kwamba inasi kufanya tadbiri kwake. Tayib, falahu tasarrufu fi bighairi rahni, lakini isipokuwa rehani. Nambari 6, ama rahnu fala sihu, rehani isihi. Rehani iskani itakuwa utata katika rehani. Umweke rehani alafu baada ya sheka rehani wewe ukasema mfanya tadbiri yule mtumwa, mara bwana aliyeka tadbiri huyu akafa huyu Saidi, mtumwa akiwekwa rehani kule ndio itakuwa ndio atachika huru, ndio tokea mwanzo rehani haikubaliki. Fahamu, kwa sababu kwa kutokea utata huo tokea mwanzo rehani itakuwa haikubaliki. Ndio nasema amaranu fala yasihu walau ala halin. Mwake umefika ule wakati wa nini haifi lihtimali mauti saidi fajatan, kwa sababu kuna kipelekea anza kafa ghafla ule bwana. Akija ghafla ule bwana itabidi nini, mtumwa yuko huru, akiwa huru ule bwana atakuwa rehani vipi kwake? Na ile rehani ndio kule mtumwa yuko kwake, itakuwa mchezo kapata kachezeshwa mchezo apata potea huyo ule bwana anapokea ile rehani ile. Fayafutu rahnu biitkihi, itamfutu rehani kwa kufa ule bwana kwa kuachika huru mtumwa, sababu bwana yake kishakufa na kamfanya tadbiri, itabidi awe huru. Ikiwa huru bwana huyu sasa rehani yake ikazuia huku ili apate ile mali kwa ile saidi, na bwana kishakufa, itakuwaje sasa? Kwa hivyo toka mwanzo rehani haisihi, iko mtumwa akalindikizwa. Tayib, walau bima yuzilu milka, jambo kwa jambo ambalo litaondosha mulku inafaa, ni kama bei tuliotaja vile. Walau bima yuzilu milka, jambo ambalo litaondosha mulku, anaweza kufanya kusarifu mtu kwa mtumwa ambaye kamfanya tadbiri, anaweza kufanya muamala hata kuondosha milki, akamuuza, anaweza kufanya kama tulivyotaja mwanzo. Akataja min anwa'i tasarrufati kal waqfi, pia anaweza kumweka wakfu. Yeye kama mweka mtumwa wake ambaye mimi nikifa wewe huru, au dabbartuka, ndio kamfanya tadbiri. Kisha aka bwana kapata fika sema mtumwa unamweka wakfu bwana, atumike, kitakachopatikana pesa sije ndani ya msikiti, umepatikana taa lipiwa bila maji na kama hivyo. Akifa yule bwana huyu itakuwa vipi? Basi shondosha ile milki yake yule bwana, na akifa yule bwana huyu mtumwa bado vile vile atakuwa ni mtumwa, atatumika kwenye huu wakfu, kwa sababu ule wakfu haiwezekani ukatike kwa kufa yule bwana. Sawa, Ata alafu ya huru atabaki kuwa mtumwa, atatumika kufaa msikiti kunufaisha. Tuko jamani?
Kwa hivyo inavunjika ahadi yake ya tadbiri inavunjika.
Naam. Na
Kwa hivyo kinachovunjika ni ahadi yake ya tadbiri.
akifa yeye yule mtumwa,
Yaani kwa kumweka wakfu mtumwa, hali ya kwamba alishampa ahadi ya tadbiri, kwa hivyo yule akiweka wakfu ahadi yake inavunjika.
kwamba atamwacha huru akifa yeye, ile tadbiri ile inakuwa ndio shondoka ile, inakuwa imeondoka ile. Ndio nasema kwamba ana yeye kusarifu nini kama hiyo, walau bima yuzilu milki, anaweza kusarifu jambo kwa jambo ambalo litaondosha milki, na milki kama hiyo kwenye wakfu si milki yake tena, imekuwa ni milki ya wakfu. Ndio akasema wayabtulu bihi tadbiru, na hapo kwa jambo hilo tadbiri itakuwa imebatilika. Sawa eh? Kwenye matni tuko jamani, wayabtulu ina itabatilika bihi, kwa ile jambo lenye kuondosha milki hiyo itabadilika nini? Tadbiri, ile tadbiri kulindikiza itakuwa hakuna tena.
Lakini la birujui bilafzi ka fasakhtu, lakini sio kwa kurejea, kama akasema kwa tamko, kama sema nimfasikhi mimi, nimefisakhi. Jamaa akamwambia mtumwa wake, mimi nikifa wewe uko huru, au akamwambia dabartu, kisha amekaa huko akamwambia nimefisakhi basi. Hapana, imebaki pale pale. Akifa bwana kwa kauli yake aliyosema mwanzo, mtumwa yuko huru. Akija akageuza kibao anasema basi nimefisakhi, haiwezekani. Ndio anasema daliki la birujui bil lafzi, si kwa kurejea kwa tamko ukasema kafasakhtu, nimefisakhi basi hakuna tena tadbiri. Hapana, yashaitamka itabaki vile vile. Akifa bwana tu mtumwa atakuwa huru, ndio maana yake. Au naqattu, akamwambia bwana nimetengua basi tena hakuna ile tadbiri, hakuna, shatoka tena. Kasairi taalluqati, kama baki ya vile vifungo vingine, wala binkari tadbiri, wala kwa kukanusha. Mimi sikusema bwana, anajua sasa kama kasema kama kamlindikiza mtumwa, alafu anasema mimi sikusema, haitaondoka, iko pale pale. Akifa mtumwa atakuwa huru. Na ikiwa atafanya kubatilisha mimi atakuwa na masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa atakuja kumshika kuendelea kumfanya mtumwa. Naam, wa annahu idha mata sayyidu ataqa min athuluthi, na kwamba yeye yule mtumwa akifa bwana yeye ataachika huru katika thuluth. Ikiwa yeye ni thuluth na kushuka chini, moja kwa moja ataachika huru. Lakini thuluth na kuzidi, yeye ana thamani katika ile mali ya bwana imepinduka zaidi ya thuluth ile tarika aliyoacha yule bwana, hapo itakuwa pale hawezi kuachika huru moja kwa moja. Naam, hapo ndio mwisho wa mlango huu wa tadbiri. Mbele kuna mlango wa alkitaba, mtumwa sasa kuandikiana bwana wake kujigomboa. Inshallah taala tutakuja kuondokea darasa ijayo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu Allah. Naam.